Even you Gina, ninaona rudi uingie hii. Ma-Gen Z nyinyi ndio the story of the future.
Na barabara, mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media, ni matumaini yangu mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nipate kukupasha habari ambazo zimekuwa zikitambaa katika mitandao ya kijamii hii leo ni kuhusiana na kurudi katika ulingo wa siasa kwake Rais mstaafu ambaye anajulikana kama Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta katika usemi wake hii leo alionekana kumkera William Samoei Ruto na kuonekana vita baina yao vimeanza kuzuka. Katika matamshi ambayo aliyoyasema Uhuru Muigai Kenyatta yalikuwa ya kuhimiza na kuwajuza vijana wa Gen Z kana kwamba wao ndio viongozi wa kesho na wanafaa wapiganie mali ya taifa kwa udi na uvumba. Alizidi kuhimiza vijana kusimama kindete ndiposa mali ya taifa isipate kutumika vibaya na demokrasia ya taifa ipate kulindwa. Ikikumbukwa hapo mwaka jana Uhuru naye rais wa sasa ambaye anajulikana kama William Samoei Ruto walikuwa wanapigana vita vya nipe nikupe. Ikikumbukwa pia William Samoei Ruto alipata kuwatoa walinzi wake rais mstaafu ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta na pia kupata kuingilia familia yake kama unavyoona katika runinga yako.
Where is the leader of the team? Eh? Si gari yao ndio hii. Wameenda. Wameenda wapi? Eh? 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 Wameenda wapi? Eh. Si nyinyi mmewaona? Haya basi. Let me leave counsel to speak.
Okay, good evening, guys. There was an alleged verbal order from the chief
Rudini nyuma manze. Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma. Habari yenu?
Nzuri sana.
Namna gani? Asante.
Mr. President, perhaps what brings you here this evening and what has happened here exactly?
Well, I got a report from my son that he had come to home, and as he was leaving, the watchman at the gate told him that there were people claiming, because that's all we can state for now, to be DCI officers in a vehicle with Sudanese registration, and claiming that they want to speak and to see him. And I told them immediately, I mean, from my knowledge, when the police want to do something, they don't come in foreign number plates. Number two, they have a warrant. Number three, they state their case and they show and produce the warrant that is supposed to allow them to do whatever it is that they want to do. And I told them, don't open the gate. And unfortunately, I was in the office doing other work, so I just told them, just keep the gate closed. And I am now here, and I understand now they have left. Because I wanted to ask them, what are you doing in my son's home?
Do you believe this has anything to do with the ongoing protests and, of course, having the opposition claiming the government?
Unfortunately, I have no other explanation to give, because all of these things are flowing in a row. I have a whole minister of government staying there that is going to do I don't know what in front of my mother's house. I have people who have been guarding my mother for the last almost 50 years withdrawn at night. I have now a situation where my son's home is being raided for things that I don't understand. So I ask myself, what does this government want? Because if it wants me, The fact that I've been silent doesn't mean I'm scared. Come for me. What does my mother have to do with anything? What does my children have to do with anything? Kama shida yenu ni mimi, I'm here. Right? Yeah? They know where I am 24/7. Right? Why all this? Intimidate a 90-year-old woman. Intimidate children. Right? If it is me you want, what? Come and tell us what you want. Yeah.
Baada ya vita vya nipe nikupe baina ya rais mstaafu na rais wa sasa, mambo yanaonekana kujirudia hii leo baada ya Uhuru Muigai Kenyatta kuonekana kuitisha usaidizi kutoka kwa vijana wa kundi la Gen Z ndiposa wapate kulinda mali ya umma. Hivi ndivyo Uhuru Muigai Kenyatta alipata kusema.
Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gina, ninaona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo, mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu, kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard earned sweat. Dunia haiendi namna hiyo. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi kama my friend. Ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha. Hata nyinyi teteeni haki ze. Yeah, sio kukaa tu munaogopa, munaogopa. Yeah, kuogopa sasa ni sisi, sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you.
Rigathi Gachagua kwa jina lake maarufu anajulikana kama Riggy G hakusita kuwapongeza vijana wa kundi la Gen Z baada ya kuonekana wakiendelea kumpiga vita serikali ya William Samoei Ruto na wandani wake. Hivi ndivyo Rigathi Gachagua alipata kusema.
MaGen Z mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao maGen Z wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu Wakenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana maGen Z?
Baada ya maneno yake Rigathi Gachagua akiwaomba vijana wa kundi la Gen Z kuhakikisha mwaka 2027 watakuwa na kitambulisho na watafika kwenye debe ndipo sasa wapate kuondoa utawala huu wa kiimla. Nitakuwa nafikisha habari zetu hapo mwisho. Tafadhali naomba usisahau kusubscribe, like, share and comment.